Serikali kupitia Wizara ya Usalama na Masuala ya Ndani yasema kwamba itajitahidi kuhakikisha familia zilizofurushwa eneo la Ol-moran, kaunti ya Laikipia kutokana na uvamizi zinapata makazi mapya. Kamishina wa polisi Laikipia Joseph Kanyiri amebaini kuwa zoezi la ujenzi wa nyumba kwa familia zilizoathirika na uvamizi eneo la Kisii Ndogo linaendelea vyema, familia hizo 42 zikitarajiwa kupokea nyumba zenye vyumba vitatu kila moja. Kanyiri azungumza na wanahabari eneo la Ol-moran Township aliposhuhudia usambazaji wa bidhaa mbalimbali kwa waathiriwa wa mchafuko ya Laikipia.
Ile shida tuko naye hapa ni ya kupigwa usiku, mchana, hata uendi chaba kwako, huwezi kwenda chaba mpaka uende ukiwa unasimamiwa. Sasa mimi mwenyewe sina makao na niko na chaba, sina chakula ya kukula na niko na chaba, na nilikuwa nalima eka 5 imelishwa yote ng'ombe. Sasa hata ni nyinyi na serikali yetu ndio hii, tumeshukuru.
Kwa hii serikali yetu ya Jamhuri ya Kenya naona inatushughulikia mzuri, kwa sababu tangu tupate hii shida naendelea kutushirika na sisi tunasema ya kwamba wacha Mungu aendelee kuwasaidia, kwa sababu anaangalia wananchi vile wameteseka, na hiyo ndio mzuri. Na hata leo nitasema ya kwamba tumepeanwa na chakula, na hii chakula yenye bila imetokea kwa Bwana Rais wetu wa Kenya. Tumeshukuru, tumepeanwa mchele, tumepeanwa mabrangeti, hata mataa tumepeanwa, tumeshukuru.
Maisha sio mbaya, japokuwa ni nyumba hatuna, tunaendelea kukomboa penye tunakomboa, tunajilipia kwa sababu wanaendelea kutuchombea nyumba ijaisha.
Kuna zile nyumba tayari tumeanza kujenga, tumepiga paa, nyumba 14 tayari zimeezekwa paa. Tunasubiri kwa ushirikiano mzuri na county government tujenge ukuta, ndio hizo nyumba hawa wananchi wakaweza kukaa, na hizo zingine ndio zifikie 42 tutaweza kujenga, na ni msaada ambao serikali imetoa kuonyesha kwamba inajali hawa wananchi. Kile tunaomba wananchi na wakaaji wa sehemu hii ya Ol-moran ni kuishi kwa amani, kuishi kwa mapenzi, kuishi kwa kutangamana na pia kuheshimu sheria za nchi. Mtu asichukue mifugo zake kuzingiza kwa shamba ya wengine, asichukue kiberiti kuchoma nyumba ya jirani, asichukue mkuki au rungu, na wale wako na mabunduki haramu wasichukue kupiga majirani zao. Tunahitajiana sisi wote wa Kenya, na wale wanazo bunduki haramu tunawaomba waweze kuzirejesha hizo bunduki. Wale bado wanaingiza ng'ombe kwa either group ranches ama mashamba kubwa, zile ranches ziko pengine zimemilikiwa na Waafrika wenzetu au wazungu, waondoshe zile mifugo zao, manake tutawaondosha na tutawaondosha, hakuna kuregeza kamba kwa hili jambo.